Tarehe 28 mwezi huu hadi tarehe 13 mwezi Julai 2026, mkoa wetu wa Dar es Salaam kama ilivyo ada na kawaida unatarajiwa pia kuwa mwenyeji wa maonesho makubwa ya Sabasaba. Yamekuwa ni maonesho yanayokuza pato la taifa, yamekuwa ni maonesho yanayokuza pato la mtu mmoja mmoja, na yamekuwa ni maonesho yanayopunguza umaskini kwa wakazi wa Dar es Salaam na maeneo yote ambao wamekuwa wakifika katika kuyatazama ama kufanya biashara katika viunga vya Sabasaba nyakati zote. Tunayo mataifa ya si chini ya 23 ambao mpaka asubuhi hii wameconfirm kwamba watafika na kuweza kuonesha na kufanya biashara ya bidhaa zao. Rwanda, Kenya, Ghana, Congo, Hong Kong, Uganda, Angola, Burundi, Japan, Uturuki, China, Poland, Sudan, Syria, Southern Korea, Taiwan, nchi za Falme za Kiarabu, Palestina, Iran, Urusi, Singapore na Msumbiji. Kutokana na ugeni huu, mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama katika maeneo haya unakuwa wa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana. Hakuna mtu yoyote ambaye atahamasisha vurugu katika maonesho au ukanda wowote na akabaki kuwa salama. Tunajivunia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao nyakati zote umekuwa ni taa na dira kwetu sote, na ndio maana leo tunayo fahari ya kutangaza na kuwatangazia Watanzania kuhusu maonesho haya muhimu ya Sabasaba.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.